Alipokuwa akiongea kiongozi hapa, nikapata kitu cha kusema na vijana. Amesema mstari mkubwa ambao unasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Wakati wa ujana ni wakati ambao unaweza kutengeneza historia nzuri ukimkumbuka Mungu wako, au ukatengeneza historia mbaya kama Mungu hautamweka mbele. Kwenye kitabu kile cha Mathayo ile 12:33 anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kapata kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kapata kuwa mabaya. Kwa hiyo kijana, jinsi ambavyo unatamani kutengeneza historia nzuri au mbaya ni wewe unaamua. Wanasema ufanyeni. Kwa hiyo unaweza ukaamua kama kijana kutengeneza historia nzuri kwenye maisha yako, hasa ukimkumbuka Muumba wako, au ukatengeneza historia mbaya ambayo utakuja kusema ningejua. Mara nyingi ninge huwa inakuja baada ya kitendo. Kwa hiyo tushike hilo kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mimi binafsi nimekuwa mama, lakini huwa natamani nasema unaweza kwa force lakini nashindikana, lakini bado sijazeeka, ila tu namshukuru Mungu nilitumia vizuri ujana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu kwa muda mfupi, na somo letu ambalo tutakwenda kujifunza linasema nguvu iliyo katika neno la Mungu. Nguvu iliyo katika neno la Mungu, na tutakwenda kusoma kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka ile sura ya 5. Na kabla sijasoma naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Bwana umetupa neema na kibali cha kuweza kusogea mbele zako. Tunajiachilia kwako Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu ukatufundishe. Tunaomba Roho Mtakatifu ukatuelekeze yale ambayo Bwana watoto wako natamani tukapate kuyafahamu. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunajiachilia kwako tukienda kinyume na kila mawazo na fikra zote ambazo huwa zinajiinua kinyume na neno. Katika jina la Yesu Kristo tunazikemea zikapate kushindwa. Baba, tunajiweka mikononi mwako tukiomba na kushukuru. Amen. Neno linasema nguvu iliyo katika neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo nakwenda kulizungumza siku ya leo ni ile sauti ya Mungu iliyohifadhiwa katika maandiko, iliyohifadhiwa katika neno lake, tunasema Biblia Takatifu. Kuna namna nyingi ya kutafsiri neno. Ile Yohana anasema hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alitoka kwa nani? Kwa Mungu. Inamzungumzia nani? Yesu Kristo. Lakini neno nalozungumza leo linamaanisha kwamba yale maandiko au sauti ya Mungu iliyohifadhiwa kwa njia ya maandishi au Biblia Takatifu. Kitabu cha Luka hii sura ya 5 na huu mstari wa kwanza, maandiko anasema ikawa makutano alipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Wengi tunaijua hii historia.
Maanake tumeisoma au tumeisikia. Tunamwona Simoni Petro na wavuvi wenzake walikuwa wakivua samaki usiku kucha. Tunajua kazi ya Simoni ilikuwa ni uvuvi. Kwa hiyo alikuwa ana uzoefu na kazi aliyokuwa akiifanya, na alikuwa na taarifa ambazo anazifahamu kulingana na kazi ya uvuvi, kwamba inawezekana, tunajua mara nyingi wavuvi huwa wanavua usiku, ambapo samaki ndio wanajitokeza juu. Kwa hiyo walikuwa wanajua asubuhi, mchana sio rahisi kuweza kupata samaki. Ndio maana ukienda sehemu za wavuvi wengi mchana na asubuhi huwa wanakuwa wanapumzika, wanasubiri jua nani usiku kuanze kuingia, ndipo wafanyaje, waanze kazi yao. Sasa alikuwa na taarifa nyingi kwa habari ya kazi aliyokuwa anaifanya, kama ambavyo leo tunazo taarifa nyingi, na katika taarifa hizo ziko taarifa zifuatazo. Kuna taarifa za uongo, na nyuma taarifa za uongo yupo shetani ambaye ni baba wa uongo. Na hizo taarifa inawezekana ukawa unazisikia kupitia watu ambao wanazungumza, au ukazisikia kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Hasa ukiangalia saizi kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja anaweza karusha taarifa ambayo anaiona ifanya. Wengine anatunga kabisa, anaweza katunga taarifa za vitisho akarusha ili ukiziona upate namna fulani ya kuogopa au kusita. Kwa kuna taarifa nyingi ziko za uongo, lakini kuna taarifa za kweli ambazo ni za kweli lakini zinaweza zikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna taarifa za kweli ambazo zinaweza zikabadilika. Kwa mfano, wewe ulipokuwa mtoto, si ndio? Ulikuwa una sura fulani ambayo sio ambayo tunaiona sasa. Lakini sasa hivi una sura nyingine, lakini ni wewe. Kwa hiyo ni ukweli ambao umefanyaje? Umebadilika. Au ukapata taarifa kwamba ugonjwa huu huwa hauponi. Sawa? Hizo ni taarifa tunazo. Tunasema kuna magonjwa mengine huwa hayaponi, si ndio daktari? Lakini taarifa zile zinaweza zikabadilika. Tukaona mtu anashuhudia kabisa, nilikuwa na shida fulani ambayo ilisemekana labda sitaishi hata miezi mitatu, lakini ilikuwa ni kweli, yamkini kulingana na changamoto na jinsi ambavyo sayansi inasema ni za kweli, lakini inayobadilika. Inawezekana ni za uongo. Hebu simamia neno la Mungu.
Amen.
Nao au tumepewa kama kanisa ambao tunausimamia, ambao mtumishi wa Mungu alisimama na akazungumza akasema, mwaka huu ni mwaka wa nini? Ni mwaka wa nini? Na tukapewa andiko gani wapendwa? Isaya ngapi? 13 inasemaje? Amen. Lakini nataka nikwambie, inawezekana kuna wengine hata huo mstari huo wanausahau. Anasema, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa, atainuliwa, atakuwa juu sana. Sasa tumeshapewa neno. Unapoenda kwenye maombi, kumbushe Mungu umesema kwenye Isaya. Kuna siku moja nikupe ushuhuda, niliingia dukani, huyo dada alishakuabudu hapa miaka ya nyuma, lakini akaondoka, tunaishi naye kule Kitwiru. Sasa nilipoenda kwenye duka lake nanunua mahitaji, akasema nimeona mchungaji amerusha, naona kwenye nani, kwenye nafikiri bado kwenye lile kundi la kanisa yupo, naona kwenye nani kuna mstari ambao mnaurusha. Ule mstari umenisaidia sana na nimekuwa ninaushikilia sana na namshukuru Mungu kupitia ule mstari, yani hiyo sasa hiyo Isaya 52:13, kwamba huo mstari umeniinua kwenye biashara yangu. Kwa hiyo sisi ambao tumepewa mstari, ni kwa namna gani hilo neno tumelichukua? Petro akasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Maana alifanya ile kazi usiku kucha na amechoka. Wakati mwingine kuna mambo yametuchosha, kuna magonjwa yametuchosha, ila kwa neno la Mungu anamwambia tupa nyavu zako. Kwenye huu mstari wa 6 wa 4 anasema hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni Petro, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu, na alijibu kulingana na uzoefu aliokuwa nao. Akajibu akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu, lakini kwa neno lako. Anatambua, anasema kwa neno lako nitashusha nyavu, kwa kuwa umesema wewe. Na tunajua Petro alikuwa anamfahamu Yesu. Anasema kwa neno lako nitashusha. Lakini yeye kwenye ufahamu wake alikuwa anajua kwa wakati usio rahisi nikapata samaki. Lakini akasema kwa neno lako nitashusha nini? Nyavu. Tunasema sana, tunasema kwamba watu wengi huwa wanaweka hatima ya maisha yao kwa kile ambacho wamekisikia au kwa kile ambacho wamekiona kikitokea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo anaweka nukta. Kwa mfano, akaambiwa kitu fulani kwa habari ya maisha yake au kwa habari ya kile anachokipitia, anaweka nukta pale pasipo kuangalia neno la Mungu katika hizo taarifa inasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba aangalii kwamba katika zile taarifa ambazo nimepewa au katika hali ambayo nimeambiwa, je, neno la Mungu linasema nini? Tunatakiwa tufahamu kwamba neno la Mungu ndio mamlaka ya juu katika maisha ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mamlaka ya juu katika maisha ya mwamini. Kukuambia kitu, yaani unapokuwa unafanya maamuzi fulani au unapokuwa unaambiwa kitu fulani, neno la Mungu ndio litakusaidia kuweka hatima ya kile ambacho umeambiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama nilivyosema kwamba neno la Mungu limebeba nguvu. Neno la Mungu limebeba nguvu. Tusome kile kitabu, twende kwenye andiko hilo tumesoma la Luka. Tusome kitabu kile cha Zaburi 111 na mstari wa 89. Zaburi 119, sorry, mstari wa 89. Anasema, "Ee Bwana, neno lako imara mbinguni hata milele. Daudi anasema neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Lakini pia kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 ule mstari wa 24, maandiko anasema anayesikia neno la Mungu na kulifanya, huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Kwa tafsiri nyingine, hatayumbishwa na zile hali za nje anazoziona au taarifa anazozisikia, ila yeye neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani na akalifanya, akalisimamia, anakuwa ni kama mtu mwenye akili aliyejenga juu ya nini? Ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyakati za sasa, watu wengi wanategemea sana taarifa kutoka nje na wamekuwa busy kuzifuatilia hizo, lakini wamekuwa mbali na kulisoma neno la Mungu. Yesu apewe sifa. Yesu atusaidie. Yaani kutenga muda akasoma neno, akatafakari neno, lile neno likamsaidia. Ukuti watu. Yaani mtu anaweza kuwa na shida kabisa, anaenda kumuuliza mtu au anafuatilia kwenye mtandao hivi yani hiki yani, lakini neno la Mungu alipo. Kwa hiyo huyo mtu anaweza akawa ni kama mtu ambaye anayumbishwa na zile taarifa. Lakini neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, maandiko yanasema tutafananishwa na watu wenye nini? Wenye akili. Bwana Yesu atusaidie. Sema Waebrania 4:12, tutasoma, unaweza kusoma tu kwa wakati wako. Waebrania 4:12. Sasa nasema neno la Mungu limebeba majibu ya yale tunayoyahitaji. Neno la Mungu limebeba majibu ya yale ambayo tunayahitaji. Petro alikuwa anahitaji samaki kwa sababu ilikuwa ndio kazi anaifanya. Akasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa neno la Mungu limebeba majibu ya kile ambacho unakihitaji, ila kama litakosekana kwako, hautaweza kujua ninachokihitaji kipo kwenye neno. Yesu asifiwe. Yohana ile 15:3 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nitafanyaje? Nitalitenda. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kwa hiyo kuna utajiri mkubwa katika kulisoma neno la Mungu na kuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema naliangalia neno niweze kulitimiza. Kwenye Isaya anasema kama vile mvua inavyoshuka kutoka mbinguni na kunyesha ardhi ikampa chakula apandaye, ndivyo litakavyokuwa neno langu, halitanirudia bure. Unapoenda mbele za Mungu juu ya kile unachokitaka, ukasema neno lake limesema nini kwenye kile unachokitaka, Mungu analiangalia lile neno ili aweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni muombaji, unaomba sana, lakini neno la Mungu hauna. Kafunga hata siku kadhaa. Tumeona watu wanaweza kaenda hata mlimani huko, akafunga akafunga akafunga, lakini neno la Mungu hana. Akitoka atakuja na mafunuo ambayo kiuhalisia sio ya, yani unaweza ukasema labda kapagawa na kitu fulani, kuna mapepo yamemuingia. Si hana neno. Neno la Mungu ndio linamsaidia kudilute kwamba this is true, this is not true. Au unaweza ukatolewa unabii. Kuna wale ambao wanapenda kwenda kwa wale wakatolewa unabii. Unaweza kama hauna neno utakuwa unapokea kwa sababu hauna cha kuchuja. Neno la Mungu ni kama chujio, linakuambia this is true, this is not true. Linakusaidia. Kwa hiyo limebeba Nitoe tena. Kipindi nakwenda kujifungua pressures, nilipitia changamoto kubwa sana. Sana, yani sasa nilikuwa nimelishika lile neno la Isaya. I think ni 66:9. Anasema Bwana aletaye mwana karibu na kuzalisha ndiye Bwana azalishaye. Tunaukumbuka mstari? Nikawa nimeushikilia ule mstari. Imefika wakati wanasema sasa imeshindikana, sio na nini? Tukufanyie si kitu gani, sio na nini? Nikawa nashikilia ule mstari. Nasema wewe Bwana umesema. Wewe Bwana umesema. Na kikweli wananiuliza, wewe kwani unamsikia mtoto unasikia mapigo ya mtoto? Ni kweli nilikuwa siyasikii, ila nilishikilia neno. Sababu nikisema tena siyasikii nampa adui nafasi. Nasema namsikia. Kiuhalisia nilikuwa sisikii na kweli nimefika mahali nimechoka. Lile neno ambalo nilishikilia na Bwana akanisaidia. Lakini kama nisingekuwa na lile neno, ningekuwa nakubali kweli taarifa zao zilikuwa nasema si regular ndio nafahamu si na nini. Kwamba sasa inabidi tu wanisaidie mimi na mtoto si waje. Lakini mimi nikasema Bwana unaleta mwana karibu na kuzalisha. Wewe ndiye Mungu uzalishaye.